Jina langu hilo. We nani?
Ni smart. Na iko fiti. Mtu unaweka pete kwa pori kweli, buna akili wewe. Na hii ya kweli kabisa. Hii ya kweli. Yaani kijijini pete. Eh? Kijijini pete.
Msafiri, jina langu hilo. We nani?
Oh my God. Kai bradangu Musa. Shika simu. Shika. Musa, Musa tafadhali nisaidie. Dada wangu.
Mimi sikujui, niache niende.
Naomba tafadhali, tafadhali naomba nisaidie. Sijui niko wapi.
Lakini niache niende, niache niende.
Naomba niko kwa kichaka hata nitapotea ukiniacha mimi nani atanisaidia mwingine? Naomba tafadhali, naomba tafadhali nisaidie. Sijui ni wapi nimejikuta tu hapa.
Mzuri sana. Nyumba kumi. Mimi niko salama. Unasema aje, mbona umenipigia simu na sikuwa natarajia simu yako? Aiye. Ehe. Aha. Mhm. Na sasa yeye amekwambia anataka nini? Eh. Aha. Aha. Okay. Sasa aha. Sasa nisikize nyumba kumi. Hawa watu sisi wanatuchukulia vile wanataka. Iko hivi. Nisikize kwanza mimi nakwambia hivi. Sisi tulivyokuwa tukitafuta wao hawakuwepo. Alafu sasa wao ni watu wa kukuja, wamekuja wametupata. Alafu sisi ndo wenyeji wa hii kijiji. Alafu isitoshe mimi ndio chifu wa hii kijiji. Ati sasa yeye anaona kuwa hilo analolitarajia litafaulu. Sasa nisikize. Huo mchezo hauchezagi watoto ambao kwamba wananyonya. Sisi ni watu wazima. Sasa nakwambia hivi, azunguke dunia mzima, sameanzia kwako, kwangu hatafika, hata akaenda wapi, hata akatumia nani, hata akatumia nini, sisi ndiyo wazee wa hii mtaa, alafu mimi ndio kiongozi wao na yeye akiwemo. Sasa mi nasema hivi, mwambie hivi, asipoondokea mimi atanijua mimi ni nani, atajua alikuja akinipata hapa na atajua mimi ndio kiongozi wake. Fikisha kabisa. Alafu aha. Mimi nimekwambia hivi, wachana na huyo mtu, huyo hana maana yoyote bana. Wacha tuongee mambo ambayo kwamba iko na maana bana. Sasa nisikize. Nilikuwa nasema hivi, hiyo wiki inayofuata andaa vijana wako au vijana wako wote mwende mkachukue zile signboards na make sure zimeandikwa jina langu. Sawa? Sawa sawa. Kila mtu anitambue nimefanya kazi ya wananchi. Nimewatengenezea kijiji. Sasa mahali imefikia ni na nyinyi mfanye kazi, mniletee ripoti nione ni kazi gani mmefanya. Sawa sawa. Na kuamini usiniangushe, sawa? Fanya kazi vizuri, malipo utapata, sawa? Haya haya haya. Huyo achana na yeye, hata usijisumbue tena. Wacha aendelee kung'ang'ana. Mimi niko hapa atanipata. Sawa sawa. Haya, na wacha masimu mingi hapana. Unajua mimi nimezeeka bana. Sasa inafaa nikae chini ni relax. Bas, hivyo sasa. Bas, umeongea vizuri, sawa sawa. Haya haya, asante sana. Haya haya.
Nachukua simu sasa. Kwa nini kimemfanyikia sasa?
Sasa poa sana.
Nimefurahi kukuona.
Ay, hata mimi nimefurahi kukuona, lakini umepotea wewe.
Niko tu.
Eh, hata mimi niko. Unaomba then nimeona unaambia unakuwa unakimbia wapi na hizo mbio zote? Tena hata naweza hata anguka bwana. Kwa nini mbaya?
Mama amenituma niende mandizi kwa shamba.
Oh, unaenda mandizi kwa shamba? Eh, vizuri uku unakuja kunisalimia bana. Huwa namboekanga pale nyumbani sana.
Oi, pole, nitakuja. Alafu Musa amefika?
We, aki huyo tu usiniambie. Aki nampigia simu yangu kutoka jana mpaka leo hachukui simu yangu. Na aliniambia mara ya mwisho tuliongea akaniambia amewekwa na gari chini. Kutoka hapo sijamsikia tena sauti yake.
Ah, unajua pia mimi hajakuwa akichukua simu yangu. Nilifikiria amefika, labda simu ina moto ilizima. Sikujua. Pia mimi simpati.
Kita niko na stress yake. Hata leo nimejaribu kumpigia simu hachukui na vile nimeota ndoto mbaya. But naomba tu akuwe mahali yako kwa salama.
Aki anaweza kuwa wapi?
Mi sijui, lakini naomba tu Mungu tu akuwe salama brother yangu akiwe.
Wacha tu tuombe Mungu, hiyo ndoto yako yenye uliota isikuwe ukweli.
Hata mimi naomba tu hivyo aki, hata sijui naweza fanya nini. Lakini mbona sasa asichukue simu yangu? Najua hata sijui, juu hata brother yangu nikimpigia simu hata kama hana credit hata kama ni nini, lazima tu ataomba simu ingine anijulishe.
Anaweza kuwa wapi?
Hiyo si kawaida yake for real.
Ni sawa tu, akifika mnijulishe please.
Sasa haina shida shemeji. Akifika tu hivi lazima nikuje kwenu nipite, si ndio?
Ni sawa, hata kama mtasahau nitakuja.
Sawa. Sawa, bye.
Kwaheri.
Salama salama mzee.
Salama salama salama.
Uko salama?
Niko salama baba.
Naona kazi kazi.
Na kazi baba, lazima tufanye kazi baba.
Mzee.
Eh, baba.
Mzee.
Eh, baba.
Lakini sasa mimi kuna kitu naona hapa.
Eh. Eh.
Hii shamba yako na hii shamba ya mwenzako zimekauka, hazina chakula. Na mimi nataka wanakijiji mkule vizuri. Sasa nakwambia hivi, unaona hapa katikati kuna hii mfereji hii.
Eh.
Unaiona?
Naiona.
Hii inakuja hivi. Mutengeneze mfereji, inaleta maji. Igawanyishe huku, igawanyishe na huku. Sasa mkitaka kulima, wewe unamwagilia maji huku na yeye anamwagilia maji huku. Kwa sababu napenda wanakijiji wangu. Nataka mkipanda chakula, muvune chakula mle mshibe. Na msiponisikiza, nitawachukulia hatua mwaka ijayo. Mnafaa kunifuata mimi ninachokisema, kwa sababu mimi ndo najua wananchi wanataka nini. Si nyinyi mnajua mnataka nini. Mimi nataka nyinyi mupate chakula mkule mshibe. Ndio maana nakwambia haraka iwezekanavyo mtengeneze hii mfereji. Sawa sawa? Tumeelewana? Ambia wanakijiji wenzako wengine. Sawa?